Ummat al-Islam, ni katika sababu kubwa za Muislamu kupata hidayah na saada fi dunya wal akhirah al-ukufu ma'a kitabillahi azza wa jalla tilawatan wa tadabbura. Ni katika sababu kubwa za mwanadamu kupata hidayah na kupata saada na uongofu kusimama mbele ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukisoma na kwa kukizingatia. Allah azza wa jalla hada bihadha alkitabi umma asbahu khayra al-umam ba'da nabiyina sallallahu alayhi wasallam. Kuna watu wamepita katika tarikh, uongofu wao na hidayah yao na saada imetokamana na aya moja, pengine mtu ameisoma kwa mazingatio. Fasaru khayra al-umam ba'da nabiyina sallallahu alayhi wasallam wa hum as-sahaba. Ukisoma tarikhi ya masahaba wengi, ndugu zangu katika iman, utawakuta wameongoka na wameingia katika hidayah pengine kwa kupitia aya moja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mumkin qara'aha wa raddada 'alayha tilata laylihi, usiku mzima kana yuraddid hadhihi al-aya wa yufakkir fi ma'aniha wa yuqallibu safahati dhihnihi, wa fi akhir al-mataf ikawa ni sababu ya kupata hidayah. Ndugu zangu katika iman, ni katika aya ambayo kwamba biidhnillahi tabaraka wa taala sanaqifu ma'aha al-yawma waqfata i'tibarin wa itti'adhin wa tadabbur. Ni katika aya ambayo Muislamu anatakiwa katika maisha yake yote, kila anapofanya matendo, ni sawa yakiwa ni matendo ya taa au ni matendo ya maasiya, min khairin au shar, hii aya aiweke nasba ainaihi, aiweke mbele ya uso wake. Nayo ni neno lake Allah subhanahu wa ta'ala fi surati al-Isra, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawma al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika al-yawma 'alayka hasiba. Anasema al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, yukhbiru ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya anatupa habari an kamali adlihi jalla wa ala, ukamilifu wa uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na uadilifu wake ni kwamba anna kulla insanin yalzamuhu ta'iruhu fi unuqihi, kwamba kila mwanadamu atalazimiana na yeye au atafungwa na yeye ta'irahu fi unuqihi. Asema wat-ta'iru kullu ma yatiru anhu min amalihi. Ta'ir sio ndege tunavyofahamu sisi. Ta'ir ni kila matendo yanayotoka kwa mwanadamu yusamma ta'ir, kwa sababu tarat minhu wa asbahat musajjala, zimetoka kwa yule mwanadamu na zikawa ni zenye kusajiliwa na kitakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala hicho kitabu kisubiri siku ya kiyama kwenda kufanyiwa hisabu. Wa kulla insanin, hakika kila binadamu, alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, tutamfunga na tutamzuia au tutazizuia amali zake kwenye shingo yake. Anasema al-Hafidh Ibn Kathir, wa khussa al-unuq bidhikr. Allah subhanahu wa ta'ala amali za mja hazifungwi kwenye kiuno wala hazifungwi kwenye miguu, lakin yurbatu fi unuqihi lianna al-unuqa ashrafu jismin min jismi al-insan, ni kiungo kitukufu katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu ukikatwa shingo wewe huna tena uhai, na ni sehemu ambayo kwamba pambo, anapotaka kupambwa mtu anapambwa kwenye shingo yake. Hata watu wakiwa janna mapambo yao yatakuwa katika kila sehemu, sehemu zinazofika udhu na sehemu nyinginezo za ziada. Kwa hivyo imefungwa hapa kwa sababu kila mmoja aione kwamba hii ndio amali ya mtu fulani alikuwa akiifanya.
Bwana harusi akitaka kupambwa anapambwa kwenye shingo, anatengenezewa lile joho ama koja. Kwa hivyo khuswa dhikru bil unuq, kwa sababu ndicho kitu kinachoonekana mwanzo na ni kitu muhimu na ni kiungo muhimu katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo amali za mja Allah subhanahu wa ta'ala anasema atafungiwa nazo mwenyewe kwenye shingo yake. Wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura fayujma'u 'amaluhu kulluhu fi kitab. Asema Ibn Kathir, amali zake zote zikusanywe kwenye kitab, fayu'tahu yawma alqiyama, aende akapewe siku ya kiyama, imma biyaminihi in kana sa'ida, apewe kwa mkono wake wa kulia ikiwa ni watu wema, wa imma bishimalihi in kana shaqiya, na apewe kwa mkono wa kushoto akiwa ni mtu muovu. Wa hadha alkitab, anasema Ibn Kathir, yaqra'uhu huwa wa ghayruhu, kitabu hiki atakisoma yeye mwenyewe mwenye kile kitabu na mwingine ambaye sio yeye, kila mmoja atasoma kitabu cha mwenzake, hasatan kwa wale ambao ni wenye kujihirisha yale maasi, kila mmoja atajua kilichoandikwa pale ndani. Ayuha almu'minun, anasema Ibn Kathir, fayuqalu likulli ahad, kila mmoja ataambiwa iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako, hakika imetosheleza kwamba wewe leo ndiye mwenye kujifanyia hisabu wewe mwenyewe. Qala al-Hafidh Ibn Kathir, li'annaka ta'lamu annaka lam tudhlam, kwa sababu unajua kwamba yote yaliyosajiliwa pale hakikuandikwa pale kwamba umedhulumiwa wala umesingiziwa wewe kwamba ni dhambi la mwingine ukapewa wewe. Ayuha almu'minuna ibadallah, hadhihi alaya, aya hii mzito ambayo muislamu anapoisoma tartaidu faraisuh, mwili unasimama vimbimbi ikiwa ni mwenye kutadabbar aya ya kisawasawa, kwamba kila unalolifanya Allah subhanahu wa ta'ala analisajili. Yaqulu azza wa jalla fi surati Qaf, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yaqulu Ibn Abbas radiyallahu anhuma, yuktabu laka kullu shay'in hatta qawluka akaltu wa sharibtu wa dakhaltu wa kharajtu wa fa'alt. Anasema Ibn Abbas radiyallahu anhuma, katika daftari lako lenye kusajiliwa na wale malaika wanasajili kila unachokizungumza, mpaka yale maneno ambayo hayahesabiwi kwamba kuna hisab, ni maneno ya kawaida yanasajiliwa vile vile. Kisha siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala achuje yale ambayo kwamba taallaqat alaiha hisabun au adhabun, yale ambayo yanahesabiwa ndani yake kuna adhab au hasanat yawekwe kando, na yale maneno ambayo kwamba ni maneno ya kawaida la yataallaqu fihi hukmun yawekwe kando. Lakini malaika la yatrukuna shay'an. Ayuha almu'minuna ibadallah, hii aya muislamu anapoisoma inampatia muraqabatu nafs, anatakiwa ajiangalie nafsi yake fi kulli ma yatakallam wa fi kulli ma yaskut anhu wa fi kulli ma yaf'al wa fi kulli ma yadhar. Hii aya inamwambia muislamu apime na afanye hisab kabla ya neno hajalitoa kwenye mdomo wake, wala vile vile hajanyamaza, wala tendo ambalo kwamba analifanya au tendo ambalo kwamba analiacha, kwamba kile utakalolifanya Allah subhanahu wa ta'ala sayahshuruka yawm alqiyamah musajjala fi kitabik wa satalqahu yawm alqiyamati maftuhan manshuran amama Allah azza wa jalla, utakwenda kulikuta mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo muislamu hafai kudharau neno lolote analolizungumza wala tendo lolote analolifanya. I'mal ma shi't wa qul ma shi't, fanya utakayoyafanya, nasema utakayoyasema, lakin satalqahu yawm alqiyama. Fala budda lilmuslimi idhan an yuhasiba ala nafsihi alf hisab, ajifanyie hisabu nafsi yake kila analolifanya na kila analolisema. Ayuha almu'minun, siku moja Al-Hasan al-Basri kama dhakarahu al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, yaqulu rahimahullah, Tala yawman Al-Hasan al-Basri qawla Allah ta'ala ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Siku moja Al-Hasan al-Basri rahimahullah alisoma neno la Allah jalla wa ala, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hakuna neno lolote analolitamka mtu isipokuwa kuna malaika ambao wanalisajili neno lile. Kuna raqib ambaye anaandika hasanat, kuna na atid anayeandika sayiat. Akasema maneno mazuri sana kama alivyoyasifu al-Hafidh Ibn Kathir. Anasema ma ahsana ma qalahu al-Hasan, maneno mazuri aliyosema al-Hasan rahimahullahu ta'ala. Anasema ya ibn Adam, ewe mwanadamu, busitat laka sahifatuk, imenyoshwa karatasi yako ama ukurasa wako ambao unasajiliwa na wale malaika, uko wazi, kila unachokifanya unachokisema kinaandikwa hapo. Mabsut, wanahshuru lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, kitabu chako mabsut kiko wazi. Wa wukila bika malakani kariman, na Allah amewakilisha kwako wewe malaika wawili wema, raqibun wa atid, ahaduhuma an yaminik wal akharu an yasarik, mmoja yuko kuliani kwako na mwingine yuko kushotoni kwako. Fa amma alladhi an yaminik fayahfadhu hasanatik, yule aliye upande wa kuliani anahifadhi mema yako. Wa amma alladhi an yasarik fayahfadhu sayiatik, anahifadhi yale mabaya yako unayoyafanya. Fa'mal ma shi'ta, fanya unalolitaka. Aqlil au akthir, fanya wingi au fanya machache, kithirisha au punguza, fanya unalolitaka, yawe mingi au yawe machache. Hatta idha mitta, jua kwamba utakapokufa, tuwiyat sahifatuk, ile nyaraka yako na buku lako litakunjwa. Faju'ilat ma'aka fi qabrik, utafungwa nalo kwenye kabri lako. Hatta takhruja yawma alqiyamati kitaban talqahu manshura, mpaka utakapotoka siku ya kiyama utatoka na kitabu chako umefungwa nacho kwenye shingo. Talqahu manshura, utakikuta kwamba ni maftuhan wa mabsutan amama Allah azza wa jalla yawma alqiyama. Fayuqalu lak, uambiwe iqra kitabak, soma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Anasema maneno mazuri akimalizia, qad adala wallahi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa muadilifu, upeo wa uadilifu. Man ja'alaka hasiba nafsik, yule ambaye amekufanya wewe ndiye mwenye kujifanyia hesabu yako nafsi yako, yani kakuweka wewe mwenyewe ndio ujifanyie hesabu, wala huna nafasi ya kusema wewe umedhulumiwa. Ahibati alkiram, katika kupewa kitabu hiki siku ya Kiyama, annasu ala darbain, watu wanagawanyika sehemu mbili. Minhum man yu'tahu kitabahu biyaminihi, kunao ambao watapewa kitabu chao kwa mkono wao wa kulia. Wa haulai min ashabi alyamin as-su'ada, wa minhum man yu'tahu kitabahu bishimalihi wal'iyadhu billah. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'umu iqra'u kitabiyah inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Allahumma ij'alna mimman yu'ta kitabahum biyaminihim. Ummat al-Islam, wale wanaopewa kitabu kwa mkono wao wa kulia ni wale ambao kwamba alimu anna alhayata ad-dunya hayatun faniya, walitambua kwamba maisha ya dunia ni maisha ya mapito. Wa anna alhayata alhaqiqiyya hiya ad-daru al-akhirah wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan. Fa'amilu wa at'abu anfusahum, ta'ibu likay yastarihu, saharu likay yanamu. Ummat al-Islam, hawa ni wale ambao kwamba wamejitabisha nafsi zao. Annasu fi shahawatihim wa lahawatihim, watu wako kwenye shahwa zao na pumbao zao, wao wakajinyima nafsi zao.
Usingizi, wakajinyima raha, maumivu kila sampuli, liajli taati llahi azza wa jal, liannahum ya'lamun anna aljannata la tunalu birraha, walijua kwamba janna haipatikaniwi kwa raha. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanat alqadiyah ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah. An-natija khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Ummat alislam, kupewa kitabu siku ya Kiyama ndiyo ishara na natija ya mashukio ya mwanadamu siku ya Kiyama. Ukipewa kitabu chako kuliani, ndugu zangu katika iman, ni kumaanisha natija yako ya maisha yote ya duniani hayakupita sabahlalan wala hayakuwa ni habaan manthura, na ni ishara njema kwamba mashukio yako ni mema. Kwa hivyo khulasatu hayati almu'min, samari na ufupisho wa maisha ya Muislamu, indama yu'ta kitabahu yawm alqiyama, ni ile siku atakayopewa kitabu, pale ndio utajua natija ya mtihani ambao kwamba alikuwa akiishi mwanadamu duniani. Fa in u'tiya kitabahu biyamini faabshir ya Abdallah, hiyo ni bishara njema. Fawailun thumma wail liman u'ta kitabahu bishimalihi, ni hasara kubwa ndugu zangu katika iman, na ni ishara mbaya mwanadamu akiwa atapewa kitabu chake kwa kushotoni. Ummat alislam, Allahu azza wa jalla anasema katika suratu Ali Imran kuelezea vile hali ya watu watakavyokuwa pindi watakapoonyeshwa amali zao siku ya Kiyama. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu. Yauma tajidu kullu nafs, kila nafsi siku ya Kiyama, tajidu ma amilat min khairin muhdara, kila khairi uliyoifanya. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Min khairin au shar, ama khairi utakayoiona mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amma yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, yule anayeona khairi fayastabshir, anakuwa na bishara njema. Wama amilat min su'in, yale mabaya aliyoyafanya Muislamu mwanadamu, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, anatamani an yatabarraa min hadha al'amal, anatamani awe mbali, anatamani laita kwamba sikuyafanya haya, lakini haihata haihat, imeshakwisha kipindi hicho ndugu zangu katika iman. Fanahnu ma zilna fi qaidi alhayah falnubadir bitaati ya ibadallah. Tuko katika uhai ndugu zangu katika iman, iko nafasi bado. Wale ambao wametangulia katika haki, khalas intaha amruhum, tuwiyat sahaifuhum wa qad ulliqat kutubuhum fi a'naqihim, vitabu vyao vishafungwa kwenye shingo zao. La yastati'una an yughayyiru hajatan wala daja, hawezi kubadilisha hata kitu kidogo. Yantadhiruna yawma alhisab, wanasubiri siku ya hisabu, wasimame mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wawe ni wenye kusoma vitabu vyao. Qultu ma sami'tum wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwanihi wa sallama tasliman mazidan ila yawmiddin. Amma ba'd, ayuha almu'minuna ibadallah, أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. اتقوا الله تعالى حق التقوى، واتقوا النار فإن أجسامكم على النار لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه ولتنالوا الجنة نعم المأوى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المؤمنون عباد الله، يقول النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل، anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadith qudsi, katika hadithi ndefu, ya ibadi Innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khayran falyahmadillaha ala dhalik waman wajada ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsah. Ayuha almu'minun, Allah subhanahu wa ta'ala anatusimamishia hoja hapa duniani kabla hatujafa. Anasema innama hiya a'malukum uhsiha lakum, hakika hizi amali mnazozifanya ni amali zenu, si za Allah jalla wa ala. A'malukum fanasabaha Allahu azza wa jalla ilaina, Allah akazinasibisha amali ni zetu. Uhsiha lakum, mimi nawahifadhia tu nyinyi. Fi kitabi la yughadiru saghiratan wala kabira, amali zetu zinahifadhiwa katika kitabu ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekisifu, la yughadiru saghiratan wala kabira. Wa wudi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaqulun ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Ummat alislam, innama hiya a'malukum uhsiha lakum. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hizi ni amali zenu, mimi nawahifadhieni nyinyi. Thumma uwafikum iyaha, ay thumma ujazikum iyaha, kisha nitakwenda kuwalipa amali hizo. Hakuna kitu kitapotea mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Faman wajada khairan yawm alqiyamah, yule atakayeona malipo mema mbele Allah jalla wa ala, falyahmadillah ala dhalik, basi namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, namshukuru kwamba sa'yuhu kana mashkura. Zile mbio zako ulikuwa ukizifanya na taabu na shida na kujinyima, ulifahamu kwamba janna huffat bil makarih, janna imezungukwa na mambo mazito, mambo yenye kuchukiza nafsi, na ukavumilia jumla ya machukivu na maumivu. Wa anna an-nara huffat bishahawat, na moto umezingirwa na shahwa na matamanio ya nafsi. Wa man wajada ghaira dhalik, yule atakayekwenda kikuta kinyume malipo sivyo alivyokuwa akitarajia, fala yalumanna illa nafsah, asijilaumu isipokuwa nafsi yake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika ukamilifu wa uadilifu wake, annahu alzama kulla insanin ta'irahu fi unuqi, yote unayoyafanya ndiyo atakayolipa mwanadamu. Ndugu zangu katika iman, tuko katika fursa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la tahqiranna min alma'rufi shay'an, usidharau jambo lolote jema. Huu umri ndugu zangu katika iman ndiyo mustawda'ul a'mal, ndiyo mahali pa kwenda kuficha amali zako, ndiyo sanduku lako la amali ni umruk. Fa idha intaha umruk, umri wako ukimalizika, sanduku linafungwa, hakuingii tena kitu chochote. Idha mata al-insan inqata'a amaluhu, amali zako zinakatika. La tastati'u an tazida shay'an wala tastati'u an tanqusa shay'an, huwezi kuzidisha, huwezi kupunguza. Kwa hivyo maadama fi qaidi alhaya intahiz alfursa, ndugu zangu katika iman. Wa kullu minna sayandamu yawm alqiyama, sote tutajuta. Yule ta'i ambaye alikuwa ni ta'i, akitii na akijilazimisha katika taa, hadha sayandam yawm alqiyama wa nadamuhu khairun, kuliko nadamu ya mwingine yule asi almufrit fi jambi llah, ambaye amekeuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha kadhalika sayandam. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ma minkum min ahadin illa sayandam, hakuna yoyote katika nyinyi isipokuwa atakuja juta siku ya Kiyama. Mwema atajuta na mbaya atajuta, lakini huyu mbaya kujuta kwake ni hatari, ya mwema yake ni afadhali, si majuto ya tahassur wala taallum. At-ta'i' yandam nadima alla yakuna qad izdad, atajuta kwa nini nisizidishe. Mimi nilikuwa nikisali kila siku rakaa moja ya witr kabla ya kulala, kuntu abitu ala witr. Yawm alqiyama sayandam ya laitani kuntu usalli thalath rakaat, afadhali ningelikuwa nikiongeza rakaa tatu. Nilikuwa nikisimama qiyamul layl rakaa mbili tahajjud, ya laitani kuntu usalli kama kana yusalli an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 8 rakaat. Wa amma al-mufrit fasayandam nadima alla yakuna qad ista'tab, atajuta kwa nini asirudi nyuma, kwa nini asitubie, kwa nini asibadilike.
Lakin intaha al-amru, ndugu zangu katika iman. Ayuha almu'minuna ibadallah, karibuni mbeleni tumekabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao la yushbihuhu saira ash-shuhur, haufanani na miezi mingine. Wa hadha qad thabata fi dhalika ahadith kathira, minha ma akhrajahu al-Imam Ahmad fi al-Musnad anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam jaahu rajulun yawman, Mtume sallallahu alayhi wasallam alijiwa na bwana mmoja akiwa ameota usingizini usiku. Ameota watu wawili. Mtu mmoja amepigana jihad akauliwa, na wa pili amekufa kitandani. Yule aliyekufa kitandani, sabaqa alladhi mata jihadan, yule aliyekufa kitandani kamtangulia kuingia peponi yule ambaye amekufa katika jihad. Fastaghraba hadha sahabi, akashangazwa vipi yule amekufa katika sahatul qital, kisha mwingine kachelewa kwa mwaka mmoja kafa kitandani, yule aliyekufa kitandani ameingia peponi mbele kuliko yule aliyekufa katika qital. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hilo si jambo la kushangaza. Alaysa qad aasha sanatan, si yule aliyekufa mwisho yule aliishi mwaka mmoja. Wasama Ramadhan au adraka Ramadhan, alikuta Ramadhan, wasalla kadha wa kadha min as-salawat, na ana ziada ya mwaka amefunga Ramadhani yule hakuipata, na ana ziada ya sala za faradhi na za sunna. Kwa hivyo mwenye kudiriki Ramadhani, ndugu zangu katika imani, hawi sawa na yule aliyetangulia ambaye sahihi yuko kwenye kabri. Wewe una fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, umepewa nafasi na chance ya kuweza kubadilisha maisha yako na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin waj'al hadha al-balada aminan mutma'innan wa sa'ira bilad al-muslimin ya rabbal alamin. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا وارض عنا وادخلنا الجنة ونجنا من النار. اللهم انصر عبادك اللهم انصر دينك وعبادك المتقين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم كن لهم عونا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم عليك بأعداء الإسلام فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك واجعل تدبيرهم تدميرهم يا سميع الدعاء. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اجعلها سقيا رحمة ولا تجعلها سقيا عذاب ولا محق ولا هدم ولا غرق. اللهم إنا نسألك غيث الإيمان في قلوبنا. اللهم إنا نسألك غيث الإيمان في قلوبنا وغيث السماء في بلادنا في خير الأوقات وأنفعها. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.